هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، إخوة الحاضرين، ndugu zangu mlihudhuria, kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala, nasalu Allah at-tawfiq wa thabat. Tunaendelea na daura yetu ambayo ni daura ilmiya manhajia, na lengo lake ni tawiyatu al-a'immati wad-du'at wal-khutaba wa ghayrihim wa tathqifan lahum wa tashiha limasarihim wa manahijihim التي أصبحت اليوم خليطة بالقاذورات وزبالة الفلسفات. Kama tulivyotangulia kusema kwamba daura hii au semina hii imewalenga walimu, maimamu, maduat, kadhalika makhatibu na wengineo wenye kujishughulisha na swala la dini, hasa la siyama salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hakika kama nilivyotangulia kusema kwamba tunahitaji tuwe na ikhlas, na ile nilitilia mkazo katika mwanzo wa mazungumzo yangu. Kadhalika tuwe na insafu katika usikilizaji wetu na uadilifu, na tuihukumu mambo kiuadilifu. Kadhalika tusikubali kuburutana na kuzoana zoana tu kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu ya chuki. Yani tusihukumu mambo kwa sababu ya chuki tulizokuwa nazo, chuki zikatupelekea tukakosa uwezo wa kufikiria. Kadhalika mapenzi yasipelekee kutuzuia sisi kutupotezea uwezo wetu aliotupa Allah tabaraka wa taala wa kufikiri mambo. Yote haya ambayo tutayazungumza hapa na ambayo tumeshayazungumza ni maneno ambayo hayatoki au anayezungumza si maasum, bali yusibu wa yukhti, ila yale ambayo yamekuwa ni mudaamatun bil adilla, yametiwa nguvu kwa dalili za Qur'ani na Sunna. Ama mengine yoyote kama ni fikra binafsi zinawezekana zikapatia au zikawa zimekosewa. Kwa hiyo tusikubali zile zinazoona zinaonekana za sawa, basi tuzipokee, tuzitawanye. Yale yanaonekana ni ya sawa yatakana yaungwe mkono, na yale ambayo ni ya kimakosa yatakikana yarekebishwe. Na pengine inaweza ikawa ni kosa kwa mtazamo wako wewe, lakini kwa mwingine si kosa. Pia unao uhuru na nafasi ya kurekebisha, ima kwa kuuliza swali utakao ufafanuzi, au hukukinai na hilo nimesema kiweko kiti maalum hapa, mwenye hoja ya kupinga mathalan basi apishwe naye aeleze kwa nini apinga, kwa nini hakubaliani, badala ya kwenda kwa njia ya kuburutana kwamba kulazimisha lazima watu fulani wafuate msimamo fulani, kama hawataki basi hawako katika njia sawa sawa. La, ni kwa hoja na dalili. Hilo ndio tunalitaka sisi, na ndio maana hatukwenda barabarani kuzungumza na watu wa barabarani huko au sokoni. Tunazungumza na watu ambao wana upeo Wa kufikiria, wana uwezo wa kielimu, maimamu, waalimu, makhatibu. Bila shaka katika dini yetu ndio watu waliokuwa na nafasi katika jamii ya Waislamu. Kwa hiyo sidhani kwamba propaganda zinasaidia. Propaganda haziwezi kusaidia chochote mbele ya haki. Haki ni nzito kuliko propaganda au maneno ambayo hayakujenga katika dalili, kuliko batili. Kwa hiyo nafahamu kwamba wengi tayari washafikiwa na maneno ya batili dhidi ya dawa na dhidi yetu sisi binafsi. Maneno mengi ambayo si sawa sawa ni maneno ya batili yamewafikia na wao wakayapokea, na wengine wakaathirika nayo, wengine hawakutaka kuathirika nayo kwa kuifanyia kazi aya 6 ya sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hiyo wakaifanyia kazi aya hii kwa kutaka bayina, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Sasa tunaendelea na mfumo wetu, haujabadilika, ndio huo huo, na bado nitazidi kusisitizia suala hili kwa sababu lengo letu sisi ni haki bila shaka, na ndio maana tukaacha shughuli zetu na mambo yetu tukaitika kwenye wito huu. Sasa haya nitakayoyasema ni baadhi au ni moja, ni miongoni mwa maneno ambayo au ni itikadi ambazo sisi tunaziitakidi. Je, zinakhalifiana na kitabu? Je, zinakhalifiana na sunna? Je, ziko tofauti na wanasunna wote Tanzania? Je, ni kitu gani kigeni? Na je, hayo yatakayozungumzwa na dalili? Nataka tuwe makini katika hili. Nataka tuwe makini katika hili. Ndio maana hapo pekee kwa unwani alqismu alawwal, hadhihi da'watuna wa manhajuna wa aqidatuna. Kwa maana kwamba ni baadhi, yani hii ndio da'wa yetu, hii ndio manhaji yetu, na hii ndio aqida yetu. Da'wa yetu tunaolingania watu ndio hii, yani katika vipengele hivi vifuatavyo. Si kwa maana tutaeleza kila kitu, tutaeleza maneno ambayo yamebeba maana za kutosha. Kila kipengele ni mihadhara isiyopungua miwili mitatu, kila kipengele kimoja, na vingine viko wazi, vingine vinahitaji kushereheshwa, na ndio hapo mbeleni tutasherehesha baadhi ya vipengele. Kwa hiyo nasema tena, tuweni makini, tusiburuzane, tuweni makini katika kufuatilia hili. Tayib, kwenye kurasa wa 4 kwenye mudhakira hiyo tunasema fanahnu naqulu bikulli sarahatin, sisi tunasema kwa uwazi, kwa uwazi kabisa, wanu'linu manhajana wa aqidatana, na tunaitangaza manhaji yetu na itikadi yetu, wanarfa'u rayata da'watina, na tunainyanyua bendera ya da'wa yetu, musta'inina billahi rabbil alamin, hali ya kuwa ni wenye kutaka msaada kwa Allah Mola wa viumbe. Nahnu naqulu li jami'i almuslimina fil alam, sisi tunawaambia waislamu wote ulimwenguni, da'watuna qa'imatun 'ala alkitabi was-sunnati ala fahmi salafi hadhihi al-umma ilman wa 'amala la shi'aran fahasib. Sisi da'wa yetu ni yenye kusimama juu ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, au ufahamu wa wema waliotangulia katika umma huu, katika ilmu. Nikisema ilmu, masala ilmiya, alafu nikafuatia amalia, yani ukiona ilman na amalan hapa, ukishaona ilmu maana yake nakusudia itikadi, na ndivyo ilivyo kwenye vitabu vya aqida na vitabu vinginevyo. Tambua masail ilmiya wa amalia, maana yake ukishaona ilmia alafu amalia, basi ujue kwamba mara nyingi hukusudiwa masala ya kiimani na masala ya kiibada, au masala ya kiimani na masala ya kimatendeano. Kwa hiyo sisi tunasema dawa yetu ni yenye kusimama juu ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa waliotangulia katika umma huu, katika imani, yani katika itikadi na katika mambo ya ibada, na sio nembo tu kwamba sisi tutafuta kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, lakini maneno tunasema kwa dhati kabisa, hivyo tunavyoitakidi na ndiyo da'wa yetu. Tunasema Waislamu wote Warudi kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Mbeleni tutakuja kuona insha Allah, tutakapokuwa tunaendelea kueleza, tutakuja kuelezea uwajibu wa kufuata salaf. Katika ukurasa wa 13 mtakuja kuona ujubu ittibai almanhaji salafi. Tutataja baadhi ya nususi. Kwa nini sisi tuwafuate hao wema waliotangulia? Kwa nini? Kwa nini tusifuate kitabu na sunna peke yake, alafu tukatumia jitihadi zetu? Alafu pia vile vile tutakuja kufahamu, je, kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia ni kuzima harakati za ijtihad na kuwa sisi haturuhusiwi kufikiria, haturuhusiwi kufanya chochote katika dini hii, au ni maana yake nini? Hilo tutakuja kueleza katika ukurasa wa 13 tutakapolizungumzia hilo. Kadhalika tunaposema hivyo ufahamu wa wema waliotangulia, je, maana yake ni kama vile nilivyotaja kabla, kama wanavyofahamu watu kwamba manhaji ya salafi au msimamo wa salafi au da'wa ya salafi maana yake ni dawa kongwe yenye mbinu kongwe na njia kongwe, ha? Kiasi ambacho ukishakuwa salafi basi wewe huruhusiwi kukaa nyumba nzuri, kupanda gari zuri, ha? Bali wewe utembee na punda, ukae kwenye vijumba vya udongo, kikanzu kichafu, hakipigwi pasi wala nini, kwamba kisalafu hivi, miguu imepasuka humu kwa kuvaa mang'ati. Unasema salafi ndio maana yake. Tutaona hapo mbeleni insha Allah. Lakini tunasema da'wa yetu imejengeka katika msingi huo wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wanaatakidu, nukta ya pili, kadhalika tunaitakidi anna jamia umuri din, kwamba mambo yote ya dini, qad ballaghaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallama wa bayyanaha ghayat al-bayan, ameyafikisha Mtume sallallahu alayhi wasallama na ameyabainisha upeo wa mwisho wa kuyabainisha, yani mwisho wa kubainisha. Watarakana ala mahajjatin baydaa naqiyatan, na akatuacha sisi katika njia iliyo nyeupe iliyo safi, kama qala alayhi salatu wassalam, akatuacha katika njia ambayo ni nyeupe hali ya kuwa tena ni safi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktukum ala mahajjatin baydaa naqiyah layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni nyinyi katika njia iliyo nyeupe, njia iliyo safi, usiku wake, yani naqiyatan kwa maana ni hali hapo ilipo, hali ya kuwa ni safi, ndio maana tumenasibisha. Na usiku wake ni kama vile mchana wake, hapotoki kuacha njia hiyo isipokuwa yule mwenye kuangamia. Kwa hiyo tutasema pia vile vile hakuna jambo lolote linalohitajiwa katika dini yetu ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka wazi, liwe jambo hilo linafungamana na itikadi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na masaili ya imani, au masala ya ibada, au masala ya muamalat kwa ujumla, yote imebainishwa na tafasili zake. Kama zitakuwa ni haditha basi zitarudishwa katika misingi, katika asili. Lakini mambo yote tunayohitajia katika dini, hakuna jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameliwacha, bali amefikisha kila kitu na kila kitu kiko wazi. Alima man alim wa jahila man jahil, amejua mwenye kujua na akawa kwenye ujinga yule ambaye amekuwa mjinga mwenyewe. Lakini Rasulu sallallahu alaihi wasallama kashamaliza kazi yake, na hilo tunalishuhudia mbele ya Allah tabaraka wa taala, ile imebaki kwetu sisi. Tayib, na bila shaka kwenye nukta hii tunakubaliana sote. Kadhalika tunasema mambo ambayo yatakuwa yanagusa umma huu, matatizo ya umma huu, shida za umma huu na ufumbuzi wake na faraja zake, yote kayabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kakiacha, kwamba mkipatwa na shida hii basi mjue sababu ni hii na dawa ni hii, au kinga ya matatizo fulani ni hii, mkiwacha hii mtapatwa na hili. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam akayabainisha, na wala hatuhitaji ubainifu wa mtu mwingine. Wanara, jambo jingine, annahu la yuslihu akhira hadhihi al-umma, Na sisi tunaona na kuitakidi ya kwamba hakuna kitakachoweza kuutengeneza mwisho wa umma huu illa bima aslaha bihi awwalaha. Naweza kuandika aslaha ni aula zaidi, kika hamza aslaha bihi awwalaha itakuwa ni aula, isipokuwa kwa kile kile ambacho kimetengeneza mwanzo wa umma, yani mambo yale yale yaliyoleta mafanikio katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zake na zama za masahaba al-khulafa ar-rashidun, kadhalika man ba'dahum, katika zama za Bani Umayya, zama za Ahd al-Abbas, yani Ahd al-Abbasi, kadhalika katika zama zilizofuatia baada ya hapo, mambo hayawezi yakatengenea isipokuwa ni yale, yani hakuna jambo linaweza kubadilishwa katika ufanisi wa kurudisha umma katika izza na majdi ila ni yale yale aliyoyawacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Auza'i, ndio maana akasema al-Imam Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, imamu ahli Sham rahimahullahu ta'ala, anasema isbir nafsaka ala sunna, ilazimishe na ifunge nafsi yako na izuie nafsi yako na ivumilishe nafsi yako katika sunna. Izuie nafsi yako ibaki kwenye sunna. Waqif haythu waqafa alqaum, na simama mahali ambapo wamesimama watu, anakusudia masahaba. Waqul bima qalu, nasema yale ambayo wameyasema watu. Wakuffa amma kaffu anhu, najizuie kusema yale ambayo wamejizuilia watu. Wasluk sabila salafika salih, nafuata njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, kwa sababu mambo yalivyo yatakutosha wewe, yanakutosha wewe yaliyowatosha wao. Maneno haya ni aziz na ni nafis, yani maneno yako ghali, maneno yana maana mazito lau kwamba yanafafanuliwa, kwamba tutakikana tubaki na tusimame katika sunna na tuyasimamie yale ambayo tayari watu washasimama masahaba, pale waliposimama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin, kama utakavyoona katika aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyohimiza kufuata njia ya wema waliotangulia. Mfano aya ya 115 ya suratu An-Nisa, Allah aliposema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, alafu wasema wayattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya 115 surati An-Nisa. Anasema na yule ambaye atamuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, huda, uongofu na haki shambainikia, na akamuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba tutamgeuza alikogeuka na tutamuingiza katika moto wa Jahannam. La, haikutosha ile, wakasema wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Utakapokuwa umemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukaiwacha njia ya waumini, ndio utastahiki hayo. Ina maana kwamba katika kumfuata kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam pia uhakikishe kwamba njia unayoipita ndiyo njia ya wale waumini. Waumini gani? Wale waumini waliomwamini Allah tabaraka wa taala kikweli, mpaka Allah tabaraka wa taala akawataka wasiokuwa Waislamu waamini kama walivyoamini hao. Mfano asema katika suratu Al-Baqara aya za mwanzoni, wa idha qila lahum aminu aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u. Walikuwa watu wakiambiwa aminini, wanafiki walipokuwa wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu. Watu kina nani? Annasu huna mubhamun, watu wamekuwa hawako wazi hapa ni kina nani, watu hawa ni kina nani? Aminini kama walivyoamini watu, ametajwa tu watu, aminu kama amana nnasu. Nasu nani? Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Mas'ud wanasema annasu huna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu hapa ni masahaba. Kwa hiyo walipoambiwa wanafiki aminini kama walivyoamini masahaba, ndio maana yake. Wakasema je, tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Yani wakawaita masahaba wa Mtume kwamba ni wapumbavu. Allah alinyamaza? La, akawajibia asema ala innahum humus sufaha, wao ndio wapumbavu.
Si masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya nyingine katika Suratul Baqara ya 137 Allah akasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Sibghat Allah al-ayat. Allah tabaraka wa taala asema wakiwa wataamini, kwa sababu aya zimezungumza waliposema kunu hudan au nasara tahtadu, waliposema kuweni Mayahudi au kuweni Wakristo ndio mtakuwa mtaongoka. Waliposema hivyo Allah tabaraka wa taala hakuwanyamazia pia vile vile wao. Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, akaja ambao wakasema qulu amanna billahi, mpaka akafika kusema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahum Allah. Iwapo wataamini au Mayahudi wanaodai kuwaambia watu kwamba kuweni Mayahudi au kuweni Wakristo mtaongoka, Allah tabaraka wa taala asema hapana, iwapo wao wataamini kama mlivyoamini nyinyi. Alkhitabu huna muwajjahu ila ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khitabu au tamko hili linaelekezwa kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wao wataamini kama mlivyoamini nyinyi, basi watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw, na iwapo watakengeuka wakageuka wasiwe kama nyinyi, fa innama hum fi shiqaq, basi fahamu kwamba wao katika kuasi na upinzani, wao katika inadi. Fasayakfikahumullah, basi Allah atakutosha nao na atakukinga na shari zao. Na nadhani hili linafahamika kwamba waumini waliokusudiwa hapa ni masahaba. Sabilul mu'minin ni njia ya masahaba, na aya ya 100 ya surati Tauba inatuwekea mambo wazi kabisa. Aliposemaje Allah? Aliposema Allah katika surati Tauba, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. آية 100 سورة التوبة. Na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansari, kisha asema hivi walladhina tabauhum, na wale ambao wamewafuatia wao biihsanin, kwa wema, si kufuatia tu, kwa wema, watu wakafuata nyendo zao kwa uzuri, tabaan wattibaa, wakafuata kwa zama, kwa kufuata, kwa kufuatia na kadhalika, kwa kufuata nyayo zao, tabaan wattibaa. Asema Allah tabaraka wa taala radiyallahu anhum, atakuwa Allah amewaridhia wao hao wema waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar, na hata wale waliofuatia kwa wema atawaridhia wao, na wao watamridhia Allah, na Allah amewaandalia wao pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humu milele, na huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Nasallallahu an yaj'alana min alfaizin. Kwa hiyo twaambiwa waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin, ndio tunaizungumzia hapa. Asema wasluk sabila salafika salih. Kwa hiyo katika mambo yote, masala ya kiimani, masala ambayo yanafungamana na itikadi za watu, mambo ya ibada, mambo ya muamalat, na da'wa kwa ujumla, ni lazima tuziangalie nyendo za masahaba na vipi wamemfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukikengeuka, tukiacha ufahamu wao, tukafuata ufahamu usiokuwa wao, tukafasiri nususi tunavyotaka sisi, aya tukazifasiri kama tunavyotaka, hadithi tukazifasiri kama tunavyotaka, tukayafasiri matukio kama tunavyotaka wenyewe, bila shaka tutaingia katika shiqaq ile ambayo imetaja Allah katika aya 137. Kwa hiyo Imam al-Auza'i akazungumza maneno haya, na maneno haya akayanakili al-Imam al-Ajurri katika kitabu chake Ash-Sharia. Kitabu Ash-Sharia ni kitabu miongoni mwa vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa katika vitabu vya aqida, vitabu vikongwe vya aqida vya zamani. Kitabu Ash-Sharia, Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnah cha al-Imam al-Lalakai, kadhalika Sharh As-Sunnah, kitabu As-Sunnah ya Imam al-Khallal, Sunna ya Ibn Abi Asim, Sunna ya Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, kadhalika Al-Ibana Al-Kubra ya Ibn Battah Al-Ukbari, kadhalika As-Sughra, kitabu Al-Ibana As-Sughra, kadhalika Al-Ibana an Usul ad-Diyana cha Abu al-Hasan Al-Ash'ari, kadhalika kitabu Al-Aqidatu At-Tahawiyya cha al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi na sharhi yake ya Ibn Abi al-Izz Al-Hanafi. Hivi ni vitabu vya aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa ambavyo inatakikana talibu ilmi yoyote awe anavipitia kila mara ili kuangalia aqwali za ulama au aqwali za salaf, masahaba, kadhalika kauli za waliofuatia masahaba tabi'ina na wengineo, na ataona mawqifu yao na muamala wao. Kwa hiyo mwenendo wetu sisi, ufahamu na kila kitu ni lazima tuangalie ufahamu wa masahaba, namna walivyokuwa wakitaamali na wazushi, namna walivyokuwa wakitaamali na watawala, namna walivyokuwa wakitaamali baina yao wao wenyewe kwa wenyewe, ibada zao na kila kitu chao. Bila ya shaka tutaweza kufaulu katika hilo. Kwa hiyo tutasema kwamba sisi tunaona kwamba hakuna jambo litakaloweza kutengeneza mwisho wa umma huu ila yale yale ambayo yametengeneza mwanzo katika umma huu. Kadhalika tunasema da'watuna qa'imatun 'ala al-ilmi bil-haqqi, da'wa yetu ni yenye kusimama juu ya elimu ya haki. Tumerudi kwenye mudhakira, da'watuna qa'imatun 'ala al-ilmi bil-haqqi, da'wa yetu imesimama juu ya ilmu ya haki. Tunasema katika msingi mkuu wa da'wa ya salaf, da'watun salafiyya, ni watu kuhuisha juhudi za kiilmu, elimu ya dini, elimu ya sheria kwa kiasi kikubwa sana ipewe kipaumbele na ichukue nafasi ya kwanza. Elimu ya kisheria, elimu ya dini ichukue nafasi yake na mkondo wake, na ndiyo kitu cha kwanza, elimu ya haki. Naam, nasema hivyo kutokana na hali ya kwamba umma wa Kiislamu hii leo umepuuzia kwa kiasi kikubwa elimu ya kisheria, elimu ya haki. Elimu ya haki, yani ilmu shar'i, al-ilmu shar'i imepuuzwa katika umma wa Kiislamu kwa kiwango kikubwa mno, kwa maana ya kwamba watu hawataki au hawako tayari kuiunusha umma wa Kiislamu wao na watoto wao kwenye kusoma elimu ya kisheria. Si dawa ya salafi. Dawa ya salafi haitaki ujanja ujanja. Dawa salafia haitaki ujanja ujanja katika dini. Inalazimisha kila mmoja ajifundishe yale ambayo ni wajibu wa kila siku katika dini yake kwa dalili. Na ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba ya 122, ukiifungua utasoma, ukisoma utakuta hilo. Kama sijasahau aya 122, Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema katika Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haiwezekani, haiwi kwa waumini wakatoka wote, watu wote walioko Masasi wakatoka wakatafuta elimu mahali fulani, mji wao watamwachia nani? Shughuli zao ataziendesha nani? Bila shaka haiwezekani wakatoka watu wote katika mji wao wakaenda kutafuta elimu au kwenda kupigana jihadi au kutafuta lolote. Lakini anasema Allah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, basi kingetoka miongoni mwao wao, kingetoka kikundi miongoni mwao wao, katika kundi lao wangetoka miongoni mwao kikundi taifa, kikundi cha watu watoke kwenda tablighi dawa, watoke wende kwenye nini, watoke wende wapi? Yani ni mahali gani pa kutoka? Twatoka twenda wapi? Allah tabaraka wa taala anaqayidi mahali pa kutoka, asema liyatafaqahu fi ddin, kwa ajili ya kujifundisha dini. Tokeni, kitoke kikundi katika nyinyi kikajifundisha nini? Kikajifundishe dini. Mkishasoma dini msibaki huko huko, msikae huko huko, au mkarudi mkazuia elimu zenu kwenye vifua vyenu na kwenye makabati yenu mkaweka vitabu vyenu pasi na kufikishia umma. Asema waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hii ndiyo da'wa ya salafi. Kwa hiyo ni da'watun qa'imatun 'ala al-ilmi bil-haqq, Ni dawa ambayo ni yenye kusimama juu ya ilmu ya haki, haikusimama katika msingi ulegelege, msingi ule batil. Kwa hiyo lazima alilmu ash-shar'i awwala, elimu ya kisheria mwanzo. Kadhalika warahmati lilkhalqi, na kuwahurumia viumbe. Lazima viumbe nao wahurumiwe, waja wa Allah wahurumiwe. Sisi tuwe na huruma katika da'wa yetu, tuwahurumie watu, tusiwakoroge akili zao tukawasimulia mambo ambayo yako juu ya uwezo wao. Tusiwachanganye Waislamu, tusiwaite katika bid'a, tusiwaite katika furqa, katika kuwafarikisha watu, tuwaite katika ijtimaa fi hablillah, i'tisam fi hablillah, kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni. Na si kushikamana tu hivi hivi kwamba hakuna mahali pa kushikamana, kwenye kamba ya Allah nyote. Kwa hiyo watu watakana waishike kamba, watu wote waitwe kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo dawa ambayo ni dawa ya rahma, kwa uslubu ulio mzuri, bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa hikma na mau'idha iliyo mazuri, na kuelimisha katika njia ambayo ni nzuri. Hii ndio dawa ya salaf. Na tuna huruma ipatikane, hakimihim wa mahkumihim, yani warahmati lilkhalqi hakimihim wa mahkumihim, na kuwahurumia viumbe, watawala wao na raia wao. Ndio muradi kwamba ni lazima vile vile tuna rahma na watawala wetu na tutawala. Hili nitalizungumzia kwa ufafanuzi insha Allah katika ukurasa wa 6 tutakaofuatia insha Allah. Ni nini ninakusudia muamala wetu au vipi tutawahurumia mahakimu au watawala. Na katika hili ndio mtafahamu kumbe dawa ya salafi tofauti yake na dawa nyingine ni hapa. Mtaona pamoja kwamba kuna baadhi ya vipengele vile vile vinagusa moja kwa moja tofauti kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Naomba kuwe na utulivu jamaa katika darasa zetu, kwa sababu nadhani hii ni majlisi ya nadhania kwamba ni majlisi ya ilmu. Kwa hiyo naomba kuna utulivu katika masala ya simu, masala ya kutoka na kuingia italeta tashwishi katika ukumbi huu. Kwa hiyo naona tungejidhibiti kiasi fulani ili tuweze kupata faida. Alafu pia vile vile tushazungumza katika kipindi cha kwanza, nadhani mambo mengi ambayo yamewafutu wenzetu. Kwa hiyo msijisikie vile vile vibaya, baadhi mara nyingine nikarudia maneno ambayo tayari nishayazungumza, kwa sababu wengine ndio wanakuja sasa, na nina hakika kwamba wangeyasikia yale ya mwanzo raha ingewapata katika haya pili, lakini kama wakuyasikia pengine watadandia katikati na wasielewe kitu gani kimezungumzwa na tumefikia wapi. Kwa hiyo tuweni makini. Ndio maana tunasema fanas'a liihyai nasihati sadiqa, sisi tunakwenda mbio katika kuhuisha nasaha za kweli, biduni tahyiji nnas, pasi na kuhamasisha watu, kuwainusha watu. Dawa yetu sisi haiko kwenye kusimama katika mimbari, mtawala fulani, kafir laanatullahi alayhi, angalia wamefanya hivi. Sisi hatuko katika dawa za hamasa za sampuli hizo. Hizi ni dawa zilizojengeka katika misingi ya kiikhwani, misingi ya kikhawariji. Kama tutakavyokuwa tutayabainisha haya kupitia vitabu vyao na vyetu. Tunasema kwamba dawa hii haikusimama katika msingi huo, kama tutakavyoona katika nusus ambazo tutazisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kauli za masahaba, aqwalu sahaba. Kwa hiyo tunasema pasi na kuamsha hisia za watu dhidi ya watawala, wala munaza'atin liwaliyi al-amri almuslim, pasi na kuminyana na kukhitalifiana na kuteta au kugombana na mtawala wa Kiislamu, iwe mtawala mathalan ni Muislamu. Tutaeleza pia haya vile vile itakapofika mahala pake kwenye ukurasa wa 6 insha Allah. Wanasbiru ala aljawri, na sisi tutafanya uvumilivu na subira juu ya dhulma na ujeuri ambao utakaofanywa na watawala hao na wakuu hao watakaotutawala. Tutafanya subira juu ya hilo, biduni au duna tama'in fi dunya, pasi na kuwa na tamaa ya dunia. Hatufanyi hivyo eti kwa sababu tunataraji tutapewa wadhifa fulani, au tutafanya hivyo ili tupate kupewa maslahi fulani. La, hatufanyi hivyo kwa sababu hiyo. Tunafanya hivyo tadayunan, kwamba ndiyo dini.
Au tazallufi li ahadin ghairi al-ahadi as-samad, au kadhalika pasi na kujipendekeza kwa yoyote asiyekuwa mmoja mwenye kutegemewa na waja wote. Hatujipendekezi sisi kwa mtu, na ndio maana dawa yetu tunaposimama, la nakhafu fi llahi lawmata laim, hatuogopi lawama zenye kulaumu. Hata kama watakusanyika mamilioni ya watu wakawa wako dhidi yetu, sisi tutakuwa dhidi yao wajhan biwajhi, wala nuwalli duburana zahfa, na wala tugeuze migongo yetu sisi, tutasimama muwajahatan insha Allah, wala nambatih wanastainu billah, na tunamtaka msaada Allah tabaraka wa taala. Lakini sisi hatujipendekezi, hatufanyi tazallufi kwa yoyote, lakini tunasema bila tahyiji nasi, tunahuisha nasaha zilizosadika kama hivi. Hii ni nasiha katika dini, hii ni nasaha katika dini. Mwaonaje leo kwamba sisi tungeshambulia au tungekuja katika miji kama hii tukaanza kusimama sokoni au mahali pengine barabarani au kwenye viwanja vya wazi tukaanza kuwashambulia wajinga, vijana hawa wa kusoma, vijana hawa hivi, tukaanza kuwashambulia? Bila shaka jambo hili lingekuwa ni baya katika mambo mabaya. Lakini tukisoma kama hivi ndio tunanasihiana, hii ndio nasaha. Kwa sababu ukirejea sharhi ya Ibn Rajab Al-Hanbali kwenye tafsiri yake katika sharhi yake 40 an-Nawawiyya Jami'ul Ulumi wal Hikam, ukirejea kitabu katika hadithi Ad-Dinu an-Nasiha, qulna liman, hadithi ya Tamim Abu Aus, ya Aus Tamim ad-Dari Abu Ruqayya, alipoisherehesha kwamba an-nasiha lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa li a'immati al-muslimina wa 'ammatihim. Utamnasihi vipi Allah? Utamnasihi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utamnasihi vipi kitabu? Nasaha zikoje? Ukirejea utakuta nasaha ziko vipi. Miongoni mwa nasaha kwa amma ni taalimuhum, ni kuwafundisha watu, kuelimisha na wala kutowaficha. Kwa hiyo hizi vile vile ni katika nasaha zetu sisi kwenu nyinyi, na tutaendelea kuzuhuisha mahali popote insha Allah, ma damat as-samawati wal ardu wa ma dumna hayya, muda wa kuwa sisi tuko hai. Tayib, kwa hiyo hatusema kwamba hatuko tayari kujipendekeza na kujikomba komba kwa yoyote. Yoyote atakayesimama dhidi ya dawa tutakuwa dhidi yake, na yoyote atakayesimama katika sawa sawa tutasimama naye. Yule asiyefahamu tutamuelimisha kwa kadiri ya uwezo wetu na kwa kadiri ya kiwango cha elimu tulichopewa. Hana uwezo, hatuna uwezo wa kumuelimisha, tutamnasihi atafute njia ya kujielimisha mwenyewe. La nuqiru bilhizbiyati almadhmuma. Nukta nyingine, hatukubaliani sisi na mambo ya uhizbi, mambo ya uvyama ambayo katika sheria ni yenye kukataliwa. Na hili vile vile litakuja katika mlango wake, lakini nalipendekeza kwamba liwe katika siku maalum na pengine inshallah iwe katika darasa ya kesho. Yaani kama tutaanza basi tunaanza na uhizbia. Ni nini uhizbia ambao sisi hatuukubali? Hatukubaliani na fikra za uhizbia ambazo zinakataliwa kisheria, ni zenye kulaumiwa. Wala almadhhabiyati aljamida, wala almadhhabiyati aljamidati, wala hatukubali umadhehebu wenye kuganda. Watu wakangandamana katika umadhehebu bila kuangalia dalili wala kuangalia hujja. Hatukubali swala hilo. Taqlidul a'ma hatuikubali. Hatukubaliani na swala taqlidul a'ma. Tayib, mtu anaweza akasema wewe sasa hivi umesema kwamba sisi tutafuata salafu tu, salafu, kitabu na sunna, salafu. Ha? Sasa huoni kwamba hiyo ni taklidi na huoni kwamba hiyo ni jumudi? Tunasema hapana, si taklidi. Sisi tuna kaida mbili. Tunasema kwanza yale waliofikiana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika waliokuja baada yao wakaafikiana katika masai, tunasema hiyo ni ijma', wal ijma'u hujja inda ammati ahli sunnati wal jamaa. Ijma' ni hujja mustaqilla mbele ya wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Kadhalika tuna kaida inayotuambia kwamba qaulu sahabi hujjatun idha lam yukhalif. Kadhalika kauli ya sahaba ni hoja ikiwa hakukhalifiana na yoyote. Kwa hiyo kauli hizi na misimamo hii ndio tunaifanya kuwa ni hujja na ndio ambazo tunakwenda juu yake, na ufahamu wao katika masala ni bora kuliko ufahamu wetu. Limadha? Liannahum shahadu tanzil, wao ndio walioshuhudia Qur'ani ikiteremka na wakamshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilman wa amala wa bayanan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha mujmal, akifanya taqyidi katika mutlaq, akifanya takhsisi katika am, wao wako.
Na wanafahamu hata asbabu nuzuli na asbabu alwurudi, sababu za kuteremka aya na sababu za kutamkwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja hadithi. Bila shaka wao waliohudhuria na waliokuwepo katika majilisi hayo ni bora zaidi, kwa sababu falaisa, asema mshairi, ayabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a, fama ra'in kaman sami'a. Haiwezekani mwenye kuona akalingana sawa na mwenye kusikia. Wewe umeambiwa tu kwamba Mtume akafanya, wenzako wamemuona. Kwa hiyo bila shaka wanamfahamu vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam minna kuliko sisi, na nususi zinapelekea hivyo, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin hum ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Hakutosheka tu alipoulizwa man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao waliokoka katika makundi hayo 73, kwamba 72 motoni moja peponi, ni kina nani hao 70 kundi moja? Hakusema humul muslimun, hakusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakusema kwamba ana mimi au huwa hum man ma ana alayhi alyawma, ni yule aliyekuwa katika msimamo wangu hii leo peke yake. Akasema wa ashabi, wa ashabi, na masahaba zangu. Bila shaka kuna alama nyingi za kujiuliza kwa nini wa ashabi. Ndio maana tukasema kuna umuhimu wa sisi kufuata manhaji ya salaf salih, ambao as-salafu huna, tunasiposema salaf tunakusudia masahaba watabi'ina lahum biihsani, ambao wameelezwa katika aya ya 100 ya suratu At-Tauba. Kwa hiyo tukubaliane na umadhehebu uliokita vile vile ukaathiri ukagawa umma kama ilivyotokea katika mji wa Makka anavyoeleza al-Imamu Abul Ashbal Ahmad Shakir. Kadhalika Dr. Mustafa Sibai kwenye kitabu chake As-Sunnah wa Makanatuha alielezea hali hii katika mukaddima wa kitabu chake hicho, kwamba hali ilifikia mbaya katika mji wa Makka kipindi cha utawala wa Uthmani, yani daula Uthmania, si Uthmani bin Affan bali Ottoman Empire, yani utawala wa Kiuthmani wa Waturuki. Ilifikia katika mji wa Makka kuna maharibi nne, arba maharib, mihrabu nne, vibula vinne. Mashafi waswali kivyao, Mahanafi waswali kivyao, Malikia wanaswali kivyao, na Hanbalia au Hanabila wanaswali kivyao. Hawaswali pamoja. Wakimaliza wale swala yao, ingia hawa swala yao. Ilikuwa hivyo, na mwisho ilikuwa ni mwaka 32 mambo haya yalitokea. Alipokuja King Abdulaziz Al Saud ndio akayafuta mambo haya. Hii ni madhhabiyatun jamida, mpaka ikafikia kusemwa, Mahanafi wanafikia kusema kwamba haifai kwa mwanamke wa Kihanafi, yani Hanafia, mwanamke wa Kihanafi kuolewa na mwanamume wa Kishafi, haifai, ni haramu. Na mwanamume wa Kihanafi hawezi kumuoa mwanamke wa Kishafii, ani Shafiia, mwanamke wa Kishafii, ila kwa kumjalia kwamba yeye katika manzila ya ahli kitab. Hiyo hadi imefika. Na ukitaka kujua hilo, soma vitabu vya historia. Hebu isome historia ya mtawala wa Baghdad Mahmud ibn Subtukin. Mahmud ibn Subtukin, anaitwa Mahmud ibn Subtukin, kitu kama hicho, kama sijasahau. Isome historia yake kama alivyoeleza Imamu Ibn Khallikani katika Wafayat al-A'yan. Utagundua hali ya madhhabiyatul jamida iko, na humu mwetu pia kadhalika hali hiyo iko. Ukimwambia mtu mathalan kwamba haki ndio hii kwa sababu amesema mtume wako sallallahu alaihi wasallam kadha, kwambia sawa, lakini Shafi, wajua sisi mashafi tunasema kadha wa kadha. Na Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala mwenyewe akwambia katika maneno anayozungumza kwamba idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, kwamba hadithi inapokuwa imesihi ndio madhehebu yangu. Kadhalika Imam Shafi huyo huyo amwambia mwanafunzi wake Imam Ahmad, anta a'lamu minna bil hadith, wewe unajua zaidi kuliko sisi masala ya hadithi. Kwa hiyo hadithi itakapokuwa imesihi tuambieni, sisi tutaifanyia kazi, wa in kana shamiyan au hijaziyan au iraqiyan au makkiya. Hadithi iwe ya Makka, iwe ya Sham, iwe ni ya Hijaz, iwe ni ya Iraq, sisi tutaifanyia kazi, tuambie, wala usiogope. Na ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alifikia kusema katika masala ya naqdh alwudu, kuchangua udhu kwa kula lahmu aljazur, nyama ya ngamia, akasema kwamba law sahha alhadithu la amiltu bihi, lau hadithi ingesihi ningeifanyia kazi hadithi hii, Na ningesema kwamba katika vichanguzi vya udhu ni kula nyama ya ngamia. Yeye aona kwamba si sahihi, lakini alipokuja mmoja katika wafuasi wa Kishafii ambaye ni Abu Bakari al-Baihaqi ash-Shafi'i asema qad sahha al-hadith wa huwa madhhabu ash-Shafi'i, hadithi imethibiti na hayo ni madhehebu ya Kishafii. Hadithi imethibiti na hayo ndiyo madhehebu ya Kishafii. Sasa leo ukiangalia humu mwetu ile taasubi ambayo iko baina ya watu wa madhehebu, misikiti na misikiti, sisi katika dawa yetu ya salafu salih, dawa salafia, tunasema la nuqiru bihadhihi aljumud, hatukubaliani kabisa hizbia. Kama vile tunavyopiga vita madhehebu, jumudi katika madhehebu, vile vile tunapiga vita hizbia sambamba moja kwa moja, kwa sababu vitu vyote ni shar, ni shari. Alhaqida madhhabia au hizbia ambayo ni yenye kuleta chuki ala alghairi, juu ya watu wengine. Wala nuqiru bilasabiyati aljahiliya, kadhalika tukubaliani sisi na taasubi za kijahili. Sisi watu wa mji fulani, chama cha watu wa mji fulani, sisi watu wa mahali fulani, kabila fulani, watu wakanusuriana kwa sura za ukabila na sura za miji na rangi. La, sisi tukubaliani na mwenendo huu, na aliyekuwa na mwenendo huu hajafahamu manhaji ya salafi salih, hajaufahamu Uislamu aslan. Da'watuna qa'imatun ala sunnati bila shamata, kadhalika da'wa yetu ni yenye kusimama juu ya sunna pasi na kuleta furaha ya uadui. Shamata maana yake ni mtu akafurahika kwa uadui au kwa uovu uliomsibu Muislamu mwenzake. Mtu fulani limemsibu jambo fulani, yafrah, anafurahi. Sisi tunasema dawa yetu ni ya sunna, na huku hatuna shamata na wale wenye kutukhalifu. Tunawaombea Allah waongoze katika njia sawa sawa, na hili haitufanyi sisi tutanazali katika haki tuliyokuwa nayo. La, katika haki sisi tunasema ni usudu thara, usudu shara, ni kama vile al-asad fi baitihi au baitu al-arin, hatukubaliani. Na hii ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya mu'min aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi, inna min ash-shajarati shajaratun mithluha au mathaluha kamathali al-mu'min, kuna mti huo ambao mfano wake ni mfano wa muumini. Akautaja, akaeleza ile hadithi, akauliza akhbiruni ma hi, niambieni ni mti gani. Watu wakatafuta huku na huku na kule na kule, ikawa wakashindwa. Ibn Umar anasema mimi nikanshajua ni mti gani, lakini nikitazama baba yuko pale, Abu Bakari yuko pale na watu wengine, nikanyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akasema huo ni mtende. Ibn Umar anasema mimi nilikuwa nishaujua ni mti gani, ni mtende. Baadaye nikamwambia baba, unajua baba, mimi nilijua. Anamwambia babake Umar bin Khattab, nilikuwa nishajua kama wewe ni mtende, lakini nimekuona wewe nikamuona Abu Bakari nikaogopa. Umar amwambie, lau ungesema hilo lingekuwa linapendeza zaidi kuliko dunia na vitu vingine, ungejibu mbele ya Mtume, ina maana kwamba ningefurahi zaidi. Hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu al-Ilm. Sasa katika faida zinazopatikana, mfano wa muumini au mtende ni kama vile mfano wa muumini. Wasema miongoni mwa sifa za mtende una miba. Huwezi ukachokoa tutende ukachukua kiurahisi rahisi, zitakukita. Lazima uwe makini. Kwa hiyo muumini naye vile vile ni mkali, huwezi kumsogelea kirahisi rahisi, atakukita. Lahu shauka, ana miba. Kwa hiyo sisi pia vile vile hatukubali kiulaini laini tu, ukija utakitwa na utadhurika pengine. Kwa hiyo tunasema kwamba dawa yetu haiko kwenye shamata, kadhalika tutasema wala tashni', wala hatuwakebei watu, hatufanyi kebei kwa watu. Lakini tutasema vile vile la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Allah tabaraka wa taala hapendi kudhihirisha kauli mbaya katika maneno isipokuwa kwa yule mwenye kudhulumiwa. Ukiwa umedhulumiwa, wanawachuoni wanahitaji kauli hii kwamba unaweza ukataja ile dhulma uliyofanyiwa, hata kama maneno ni mabaya, sema. Kama haki haiwezi ikafikiwa isipokuwa useme maneno hayo, sema. Hapo maneno mabaya yataruhusiwa kuyasema. Ni mamoja istithna, ni muttasil au ni munqati, itafaa kusema hata kama ni maneno mabaya, ikiwa kuna dhulma ndani yake, umefanyiwa dhulma ndani yake, imedhulumiwa dini au umedhulumiwa wewe nafsi yako, usikubali ukasema mimi basi. Allah tabaraka wa taala ametoa ruhusa. Kwa hiyo hatufanyi tashnii tukasimama tukaanza kuwasema watu na kuwapakazia maneno mabaya ambayo hayapo, tukapendelea uovu wenyewe kwa wao. Lakini in udtum udna, mkirudia na sisi tutarudia. Yaani mkisema ikibidi sisi kusema na sisi tutasema.
Hiyo ndio sera ambayo tuko nayo, wa da'watu ijtima'in ala alhaqi bila tamyi', na ni dawa ambayo yenye kukusanya katika haki pasi na kufanya tamyii. Tamyii ni kuyeyuka, kuyeyusha. Yaani vipi? Nitaeleza kwa ufupi. Ni kwamba kuna baadhi ya watu kazi yao ni kutaka kuleta farka katika mujitama wa Kiislamu. Watu wameshakusanyika, wamekaa vizuri katika kheri, itikadi moja, msimamo mmoja, tena misimamo ya haki na itikadi za haki. Anakuja mtu kwa maslahi ya kibinafsi na chokochoko, anakuja kuwagawa. Bila shaka huyu ni mtu muovu, ni mtu muovu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kuleta kwake farka. Hili nadhani linafahamika. Tayib, kadhalika mtu ambaye, kuna watu wengine upande wa pili sasa, wao wanaona kwamba sawa sawa ni kuwakusanya watu vyovyote vile walivyo. Hilo la yuhimmuna dhalika, la yahummuna dhalika wala yuhimmuna. Aona kwamba sisi si wajibu wetu na sio muhimu kwetu sisi, wala hilo halitisimanzi sisi. Tuwakusanye watu wote wa kitu kimoja. Kwani Mtume alipoondoka duniani sallallahu alaihi wasallam aliacha kwamba hawa Shia, sijui hawa Sunni, sijui hawa Khurafi, sijui Ansari Sunna, nani kaleta hivi? Hamna hiyo, wote wote kitu kimoja. Makafiri bwana wamesimama dhidi yetu, tusikubali. Kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja sote, tuache tofauti zetu sote, tuseme la ilaha illa Allah. Mtu huyu ukimwona anasema maneno haya, ima ni mjinga au ni sahibul hawa, ni mjinga au sahibul hawa, wa usarrihu dhalik. Na ninasema wazi kabisa sarahatan, ima ni mjinga au ni sahibul hawa, ni mtu mwenye kufuata matamanio yake. Wa kila al-amraini au ahla al-amraini mur. Na yote katika mambo haya mawili, kila moja atakaligusa ni chungu, au sio? Kila moja atakaligusa ni ima wewe ni sahibul hawa au utakuwa ni jahil. Kwa maelezo ambayo tulitangulia kueleza kwa ufupi na ambayo tutakuyaeleza, na nikasoma aya katika Suratul Anfal. Naam, ni kwamba sisi hatukusanywi kivyovyote, kwamba vyovyote vile watu walivyo, yule aitakidi hivi, yule aitakidi hivi, hakuna dawa ya sampuli hiyo. Tutaona kwamba hizo ni katika misingi ya dawa za Ikhwan Muslimin. Nattafiqu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi, na ni maneno batil. Usawasawa ni kwamba sisi tukusanyike katika misingi sawasawa, ama kukusanyika kivyovyote vile, hiyo ni sera ya Mayahudi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Utawadhania wao wako pamoja, kumbe nyoyo zao ziko tofauti, kwa sababu wao ni watu wasio na akili, ni watu hawafahamu. Mayahudi ni qaumun la yaqilun. Sasa kwa nini tubebe sifa na sera za Mayahudi? Sisi tunakusanyika katika haki, yani najtamiu fillahi wa alayhi wa bihi na'tasim wa naftariqu alayhi wa fihi wa anhu. Tutakusanyika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tutakusanyika kwa sababu yake, na tutapendana kwa ajili yake, na tutatengana kwa ajili yake. Na ndio maana msingi wa sahihi wa dini, alhubbu billahi walbughdhu billah. Tutapendana kwa ajili ya Allah na tutachukiana kwa ajili ya Allah. Kwa ajili ya Allah maana yake nini? Tutachukiana kwa ajili ya Allah maana yake nini? Ndio hili litakalo liweke wazi sasa. Yule atakayesema kwamba hakuna kitu hicho atakuwa anauvunja msingi huu wa alwala walbara. Kwa msingi kufanya takmish wa tajmi' si msingi wa ahli sunnah wal jamaa, bali dawa ya ahli sunnah wal jamaa ina tamyiz, kupambanua. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili afe aangamie mwenye kuangamia akiwa tayari kashabainikiwa kwenye ubainifu, na aishi atakayeishi akiwa katika ubainifu. Tusikatize ndani yake, tusichanganye baina ya haki wal batil. La talbisu, ya asema Allah tabaraka wa taala, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil na mkaificha haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo tutaki kufanya tamyii, lazima umoja uwe ni wa kweli, umoja uliokuwa katika msingi sawa sawa, umoja uliokuwa na haki, na ndivyo ambavyo tumefundishwa na sheria Sahihi ya Uislamu. Ama njia nyingine yoyote tutasema ni ujahili au ni tibau hawa, ima atakuwa ni jahili au ni kufuata matamanio ya nafsi yake. Na haya kadhalika tutaeleza kwa kirefu katika sehemu zifuatazo insha Allah. Lakini huo ndio ufupi juu ya suala hili. Na sisi tukariri kwa kusema yoyote atakayeona dhidi, meza iko, na atakiwa maiki na aseme apewe muda gani, alafu tutahojiana kielimu na si kwa njia nyingine. Tayib, tunasema vile vile nas'a litasfiyati shamila, sisi tunakwenda mbio na kuhangaika kwa lengo la kufanya tasfia katika dini, lakini usafi ambao ni wenye kuenea, watarbiyati ala hadha safa, na kuwalea watu juu ya usafi huu. Wanudriku anna at-tariqata tawilatun wa shaqqa, tutawalea watu vile vile katika usafi huu. Lazima kwanza fagio la chuma lipite. Tunasema kwanza lazima brainwash ipatikane. Fikra zimejaa ukoko na nongo za kifalsafa, uovu wa mambo na kauli za upotofu zimejaa katika vichwa vya watu na nyoyo zao. Yule asema hivi, yule kasema hivi, yule, kiasi ambacho mpaka mtu anafika kusema sasa jamaa, haya makundi mpaka mimi bwana hata sielewi. Sasa huyu asema hivi, huyu asema hivi, watu wanachanganyikiwa, au hakuna watu wao, bali mpaka wanaoitwa maduati, bali mpaka wanaoitwa mashekhe kadhalika wanachanganyikiwa na hili, na wanajikuta bila kujitambua wenyewe, mara nyingine wakisimama wakitetea baadhi ya misimamo ambayo si sawa sawa. Kwa hiyo ndio Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika maisha yake asema ni lazima ipatikane tasfia na tarbia. Tasfia ya aqida, tasfiyatul aqida, aqida lazima isafishwe, fikra za kiitizali zitolewe, fikra za kikhawariji zisiwemo, fikra za murjia zisiwemo, na itikadi zao zote zitolewe, zisipatikane katika safu ya Uislamu na katika nyoyo zao zisiwemo. Kadhalika vitabu vya hadithi zifanywe tasfia, zifahamike sahihi na dhaifu. Vitabu vya fiqhi ambazo ziko katika misingi ambayo ni ya batili itolewe katika misingi ya dini. Afkari nyingine potofu zilizokuja na kadhalika, katika kila fani vifanyiwe tasfia na mambo, kila upande ufanye tasfia. Misimamo ya watu vile vile iwe na tasfia, kisha ipatikane tarbia ala hadha safa, watu walelewe juu ya usafi huu. Na bila shaka shughuli hizi zinahitaji elimu tena ya kutosha katika jambo la dini. Kwa tasfia wa tarbia, tunasema kwamba usafi kisha na kuwalia watu katika usafi huu, na tunafahamu wazi kwamba hiyo ndiyo njia, lakini ni njia ndefu tena ngumu, sio shortcut. Njia aliyotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia ndefu na ngumu. Mtu atasema sasa, jamani, Marekani wapiga huko, washambulia watu, waua, sijui Myahudi afanya hivi huko, sisi tukae tu tauhidi hivi watu wafa, haiwezekani. Tunasema hiyo ndiyo njia, hata kama ni ndefu na ngumu, ndiyo njia, na ndiyo njia aliyopita nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tasfia na vile vile tarbia, na akatulia. Watu wambughudhi, watu wamuudhi, watu wamfanyia kero, wampinga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa sabir. Kadhalika masahaba zake alikuwa akiwaambia chukueni subra, fanyeni subra, watu wakawa wanavumilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasujudi, anakuja mtu na sallatul jazur, anakuja na kinyesi na matumbo ya ngamia, anamtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mgongo wake, alafu anakwenda zake huku watu wakicheka. Kina Abu Jahali na wengine wakicheka, wakipasiana mikono kwa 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 kwa, wakimcheka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anakuja binti yake Fatima radhiyallahu anha, analivuta fuko lile au matumbo yale na atupa pembeni, na Mtume anasubiri, wa huwa sabir. Na kadhalika anawahusia masahaba zake kusubiri, na hivyo ndivyo wanavyoambiwa na Qur'ani, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zakah. Nipeni habari ya wale ambao walikuwa nipeni habari za wale ambao wameambiwa zuieni mikono yenu, msilete fitna, tulieni na simamisheni swala na toeni zaka. Fanyeni hayo tu kwanza, mpaka ilipokuja idhini ya qitali. Watu walifanya istijali, falamma kutiba alaihim alqitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah au ashaddu khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina alqitala, mpaka mwisho wa aya.
Kwa hiyo lazima watu waangalie hali kama hiyo, tasfia lazima iwepo, na masaibu ni mengi, kwa sababu tariqu da'wa ghairu mafrushatin bilwurudi, njia ya dawa haikuwekwa, haikutandikwa kwa kapeti jekundu au limewekwa maua ukawa pita juu yake na huku unatabajaha wewe mwenyewe vile unavyotaka. La, ni njia ngumu na watu watakuwa dhidi yako, lakini usirudi nyuma, nenda mbele. Ni sumud katika dawa. Kwa nini tunakuwa na sumudi katika mambo mengine, lakini katika dawa tunakuwa ni watu dhaifu? Kwa lazima watu wasimame sawa sawa. Walakin Allah la yukhlifu al-mi'ad, lakini tunasema Allah haendi kinyume na ahadi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kwa hakika wale ambao wamejipinda kwa ajili yetu sisi, wakatoa juhudi, wakapigania kwa ajili yetu sisi, sisi tutawaongoza kwenye njia yetu. Suratu Al-Ankabut hiyo aya 62. Tayib, nataka tumalizie hivi vipengele alafu paswali salatul asri kwa wale ambao ni muqimun, sisi musafirun tushaswali. Alafu tutaendelea tena nukta nyingine, alafu kama kuna nafasi ya maswali inshallah itapatikana. Lilulama al-amilina fi da'watina manzilatun 'azima, maulama wenye kufanyia kazi dini katika da'wa yetu wana daraja kubwa. Maulama wetu wa ahli sunnati wal jamaa katika da'wa yetu wana manzila kubwa katika dini. Na hapa pia nataka ifahamike kwamba tunakariri na kusema kila mara katika sehemu tofauti kwamba kila watu na kila makundi yana maulama wao. Nadhani mnafahamu kwamba Mashia wana maulama wao, na wala wao hawakubaliani na fatwa ya mwanachuoni mwingine yoyote, mahma balagha min almanzila, vyovyote atakapokuwa amefikia katika ilmu na daraja yake, hawakubali, kwa sababu wao wanawachuoni wao. Na hawa mashia wenyewe, mashia tunasharia wana wanawachuoni wao, wakina Sharafuddin al-Husaini katika wanawachuoni wa zama za sasa, Abdul Husaini Sharafuddin al-Musawi, wakina Muhammad Jawad al-Maghniya, na wengineo katika wanawachuoni wao, wakina Al-Qummi na wengineo, na kadhalika Ayatullah Sistani na kadhalika Al-Khomeini, katika maulama wao al-barizina katika zama za sasa, katika wakati huu karne hii ya 20, yani karne ya 20, wana wanawachuoni wao. Kadhalika Mashia Ismailia, tena Bohra, wana maulama wao Ismailia, Aga Khan, yani Aga Khan, wana maulama wao. Makadiani wana maulama wao. Masufi katika turuki zao zote, ikiwa ni Nakshabandia wana maulama wao, Qadiria wana maulama wao, Shadhilia wana maulama wao, Jishtia wana ulama wao, Sahrarudia wana maulama wao, na hawa masufi wa humu kadhalika wa mwetu wana maulama wao, maibadhi wana maulama wao ambao wao hawakubaliani na fatawa za mtu mwingine yoyote. Na sisi tunasema na sisi tuna maulama wetu, sisi tuna maulama wetu wa ahli sunnah wal jamaa waliosimama katika kuihami na kuitetea aqida ya ahli sunnah wal jamaa na tauhidullah fil ibada, tauhidullah katika masaili ya ibada na mengineyo. Wako wanawachuoni hawa. Kwa hiyo sisi tunasema wanawachuoni wetu hawa waliosimama katika njia sawa sawa wana daraja kubwa katika da'wa yetu. Wa hum bimanzilati alqalbi min aljasadi, na wao katika daraja ya moyo katika kiwiliwili, kama vile moyo wao ndio wanaoendesha mwili mzima biidhnillah. Wanastafidu minhum jami'an, nataka mzingatie hilo pia, tunapata faida kwa wao wote hao maulama wetu, biduni jumudi ala qawli ahadin biainihi, pasi na kugandamana na kung'ang'ania kauli ya mmoja kwa dhati yake, kwamba mimi ni kauli ya Sheikh Albani tu, ukileta nyingine mimi siitaki, mimi nataka Ibn Baz tu, ukileta nyingine mimi siitaki. Sisi hatufanyi jumudi ya sampuli hiyo. Wala nakhruju an aqwalihim, lakini pamoja na hayo hatutoki nje ya kauli zao, hatutoki nje ya kauli zao. Mathalan tutakuta maulama wetu ahli sunnah wal jamaa wameafikiana juu ya kadhia fulani, juu ya masala fulani kadhaa. Sisi hatuwezi kwenda kinyume nao kwamba mimi naona hapa mimi bwana asiafikiani. Wewe nani? Wewe nani? Kwanza istafti qalbaka, jiulize mwenyewe, hebu jifanyie uchunguzi nafsi yako, wewe nani? Mimi nani katika dini hii? Wewe nani mpaka useme kwamba wajua mimi? Wewe nani? Jiulize kwanza. Kwa hiyo sisi tushaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, asema waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui.
Ina maana kama ikiwa wewe wajua usiulize, ina maana wewe ni alim mujtahid. Ni kweli? Tufungue vitabu tuangalie wasifu wa alim mujtahid ni wewe. Pengine inaweza kukutatiza masala madogo ya kustanji, yakakutatiza, ukatatizwa na masala madogo, mambo ya tahara na mambo mengine yakakutatiza, mambo ya buyu, kila siku unataamali kuuza na kununua, yakakutatiza. Lakini ukadai kwamba wewe ukajiona kwamba ana akbar, yani mimi ni mkubwa zaidi na mimi naweza nikasema na mimi nina mchango katika kauli za wanawachuoni. Idha qalu qulna, wakisema na sisi tutasema. Tutasema kwamba rayih nafsak, hebu ihurumie nafsi yako, ihurumie nafsi yako. Kitu kikubwa cha kufanya kwako wewe ni kujitaalamisha uwe kama wao. Lakini tunasema sisi tuna wanawachuoni wetu na wao katika manzila ya moyo katika kiwiliwili, na tunastafidi kwa wao wote, na hatutoki na hatufanyi jumudi kwa mmoja, na wala hatutoki nje ya kauli zao. Wala tasilu da'watuna jahilun wala muthiru fitna, dawa yetu hii haiwezi kumpata mtu ambaye ni jahil, ambaye ameamua ujahili wake, wala mtu mwenye kuinusha fitna za wako, kuinusha fitna, au lahifu waraa dunia, au yule anayepupia akienda akihaha nyuma ya dunia, akitafuta dunia, lengo lake ni dunia. Dawa hii hatoiweza. Jahil aliyeridhika na ujahili wake, mtu wa fitna, kadhalika mtu wa maslahi ya kidunia. Yeye dunia dunia naye anachokitaka katika dini, dini imtumikie yeye. Dawa hii haimfai na lazima ataipiga vita, lazima. Ahlul hadithi hum at-taifatu al-mansura wal firqatu an-najia wa hum as-salafu as-salih. Ahlul hadith yani ulama wa hadith, na wale waliokwenda katika mwenendo wa watu wa hadithi. Zamani ilikuwa ahlus sunnah wal jamaa, kuna kipindi ilikuwa kiitwa ahlul hadith katika zama za kina Imam Ahmad na wengineo, kwa sababu wanawachuoni wote waliokuwa katika itikadi sahihi ya salafu salih walikuwa katika yani ni wanawachuoni wa hadithi. Ukimwangalia Shafi'i, ukiangalia Malik, ukiangalia Ahmad, ukiangalia mathalan Imam Ahmad ni mwanawachuoni wa katika madhhabi za fiqh, lakini hakuandika kitabu cha fiqh Ahmad, kaandika kitabu cha hadithi al-Musnad. Imam Malik ni imamu ambaye anafuata na watu wa madhehebu, hakuandika kitabu cha fiqh, kaandika kitabu cha hadithi al-Muwatta. Ukimwangalia Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ameandika kitabu katika masail ya kifiqh, lakini hakuwa wayajuzu wayambaghi, kataja na isnadi, hadathana fulani hadath, kwa hadithi. Soma al-Umm utaona si maneno tu wayajuzu wayakuna kadha wala yajuzu wayambaghi wayusannu wayustahab, maneno makavu hamna. Ni ahlul hadith na hawaendi isipokuwa kwa asanidi. Na ukitazama vitabu vyao hata mufassirun kadhalika, Ibn Jarir at-Tabari, ukiangalia wengineo utakuta al-Imam al-Baghawi, utakuta vitabu vyao vinaandikwa katika mitindo ya hadithi na itikadi zao ilikuwa ni itikadi za watu wa hadithi. Kwa hiyo wale waliopokea hadithi na wale waliofuata mwenendo wa watu wa hadithi wote wanaitwa ahlul hadith, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ahlul hadith ni wale watu ambao wamezipokea hadithi na wakazipokeza na kadhalika waliofuata mwenendo wao. Kwa hiyo tunasema wanawachuoni wa hadithi, yani ahlul hadithi ndio taifatul mansura na ndio alfirqatu najia, na wao ndio as-salafu salih. Tukisema ahlul hadith, tukisema firqatu najia, tukisema taifatul mansura, ndio wao salafu salih. Fanasalu Allah an yaj'alana min atba'ihim dhahiran wa batina. Tunamwomba Allah tujalie sisi tuwe katika wafuasi wao kwa dhahir na batin. Kadhalika tunasema katika dawa yetu at-ta'nu fi sahaba ta'nu fi din, kuwatukana masahaba ni kutukana dini. Ukishamwona mtu atukana masahaba basi ujue huyo anaitukana dini, huyo ni zindiki, kama anavyosema mmoja katika wanawachuoni, nadhani alikuwa ni al-Imam al-Auza'i au Abu Hatim. Li'annahum naqalatuhu, kwa sababu wao ndio wenye kunakili hiyo dini, wa shuhuduhu, na ndio walioishuhudilia hiyo dini wakati ikiwa inaasisiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha saqata ash-shahid, shahidi akishaporomoka, mtu kamshambulia shahidi akaporomoka, saqata al-mashhud alayhi, basi kile kilichoshuhudiliwa nacho vile vile kinaanguka. Wa baina ar-rafidati, asema fanuhibbu as-sahabati jami'an, fanuhibbu as-sahabata jami'an, tunawapenda masahaba wote, wananziluhum manazilahum, na tunawaweka katika ngazi zao na daraja zao, duna ifratin wala tafritin, basi na kufanya ghuluu, yani kupituka mipaka wala kuzembea. Kadhalika anasema alhaqu baina at-tarafain, Haki iko katika ncha mbili, yani iko katikati ya ncha mbili, huku ncha na huku ncha, haki iko katikati. Wa huda baina dhalalataini, na ni muongozo uliokuwa baina ya upotevu miwili, huku kuna upotevu na huku kuna upotevu, katikati iko haki. Wa nurun baina dhulmataini, na vile vile dawa hii iko ndiyo nuru ambayo iko baina ya viza viwili, huku na huku, huku giza na huku giza, katikati ni nuru. Wa ahli sunnati, na ahli sunna wao wako baina al-khawarij wal murji'ah, msimamo wao walionao uko katikati baina ya makhawarij na baina ya murji'ah. Pengine nikisema hivi pia bado natatiza kwa watu kwamba ni kina nani hao makhawarij, ni kina nani murji'ah. Nitawatolea maelezo kwa ufupi. Murji'ah au khawarij ni watu waliokuwa na misimamo potofu katika masail ya wa'di au wa'idiyya, wanaitwa wa'idiyya kwa lugha nyingine. Ni watu ambao wao huchukua lugha aya au nususi zinazozungumzia makemeo peke yake, wakazichukua hizo wakazifanyia kazi, ama zile zenye kuja katika raja wanaweza pembeni. Na katika mwanzo wao kutokea ni katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtabiri Dhul Khuwaisira al-Yamani, akasema kwamba yakhruju min dhidhi hadha qaumun tahqiruna salatakum ma salati, mpaka mwisho wa hadithi. Lakini athari zao hasa zilipoanza kutokea ni katika nusu ya utawala wa Uthman, alipokuja Abdullah ibn Saba al-Yahudi, akaenda na sera za Kirafidha na vile vile Kikhawarij, wakatoka nje ya taa ya Uthmani wakamuua. Kadhalika wakasababisha mapigano, yalipigana baina ya masahaba katika vita vya Siffin, baadaye wakamuua Ali bin Abi Talib. Sera zao ndio zile zile alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyotaja huko mbeleni katika maelezo yetu, kwa sababu mudhakira bado ni mkubwa na tuko karatasi ya 5, mudhakira wenye karatasi 50. Sasa bado kuna mengine yatakuja huko mbeleni, kwa hiyo tusimalize tukachukua wakati wa haya yaliyopo sasa hivi. Kwa hiyo kuna makhawarij, alafu wao wanawakufurisha Waislamu kwa sababu ya kufanya madhambi makubwa. Mtu akifanya dhambi ya uzinifu kafiri, mtu akifanya dhambi ya kufanya kadha ni kafiri, na atakayeingia motoni hatoki tena, hakuna kutoka motoni. Na maana wakapinga na shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika katika itikadi zao na imani zao wanapinga suala la kuonekana Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala huko akhira. Hizo ni katika itikadi maarufu za Khawarij. Lakini moja ya itikadi zao ni kuhamasisha kufanya mapinduzi dhidi ya watawala, al-khuruj, kama tutakavyoona. Na Murji'a ni dhidi. Murji'a wao ni watu ambao wamemili katika upande wa raja. Mtu atavuta bangi au atakunywa pombe au atazini na haswali, akiamini kwamba inna Allaha ghafurur rahim, ha? Wallahu afuwun ghafur, wakichukulia kwamba Allah ni mwenye msamaha. Kwa hiyo haina haja ya nini tashdidi katika dini. Na wanaitakidi vile vile katika itikadi zao kama vile makhawarij kwamba imani ni kitu kimoja hakigawanyiki, juz'un la yatajazza, wahdatun wahida la tatajazza. Makhawarij wakasema hakuna baada ya imani zaidi ya kufuru, hakuna si imani imepungua au vipi, imani haipungui wala haizidi, imani iko pale pale tu, kwa sababu kupungua kwa imani ni shak na shaka ni kufuru. Murji'a wao wakasema kwamba imani ni kitu kimoja hakigawanyiki. Kwa hiyo ukiwa na chembe ya imani tu ukaamini kwamba Allah yuko, Mwenyezi Mungu mwenye kuumba yuko, basi wewe ni mu'min na imani yako iko sawasawa na atqan nas, mcha Mungu kuliko watu wote. Yani imani yako, imani ya afjaru nas iko sawasawa na imani ya mitume na malaika. Hiyo ndio itikadi ya Murji'a, na mpaka leo wako na wana sera zao na mwenendo yao na fikra zao kama tutakavyokuwa tumetaja. Kwa hiyo Ahli Sunna wal Jamaa wapita katikati, hawapiti katika mrengo wa Mayahudi wala mrengo wa Murji'a. Wa baina ar-Rafidhati wan Nawasib, Ahli Sunna katikati baina ya Mashia Rafidha na baina ya Nawasib. Rafidha kwa sababu wao wamefanya ghuluu katika Ahlul Bait, wakawatukuza Ahlul Bait mpaka wakawatoa nje ya misingi ya ubinadamu, wakawapa sifa za uungu, bali wakawafadhilisha zaidi ya mitume, kama maneno ambayo nilitangulia kuyasema ya Khomeini katika kitabu chake Al-Hukumatul Islamiyya ukurasa wa 52, akasema kwamba wa inna min daruriyati madhhabina anna li a'immatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Kwa hakika katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu sisi ni kwamba maimamu wetu wana daraja ambazo haziwezi kufikiliwa na mtume ambaye ni mursal wala malak ambaye ni mwenye kukurubishwa kwa Allah. Maimamu daraja yao ni ya juu zaidi.
Na ndio maana wakawa wanazungumza wazi kama vitabu katika kina Mayunga kwenye vitabu vyao na wengineo, wasema wazi kwamba imamu wa kishia ni lazima awe ni maasum, na maasum maana yake ni asiyekosea, ambaye amechungwa na makosa, ambaye hakosei na kadhalika hasahau. Hasahau. Wao maimamu wao pia kusahau hawasahau, ambapo tunawakuta mitume wanasahau na ushahidi uko wazi, naye ana ushahidi wa Qur'ani kwamba mitume wanasahau. Ushahidi uko mwingi, kama katika suratu Al-Kahfi Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu, wadhkur rabbaka idha nasit, mkumbuke, mtaje Mola wako pale utakapokuwa umesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam usahau, sanuqri'uka fala tansa illa, sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah, tutakusomesha wewe wala hutasahau illa atakapokuwa ametaka Allah tabaraka wa taala. Ukitaka usahau utasahau. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni jaiz kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahau. Kadhalika Musa ambaye ni katika ulul azmi min ar-rusul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Kahfi anasema kuhusiana na kisa chake na Khidri, amwambia Musa, Musa amwambia Khidri kama anavyosema Allah tabaraka wa Ta'ala, fala tuakhidhni bima nasitu, usiniadhibu, usinichukulie, usinipatilize kwa vile nilivyosahau. Sasa ikiwa imamu katika maimamu tu aambiwa yeye ni maasum tena hakosei wala hasahau, wakati mitume wanasahau, bila shaka ni itikadi yao ndio inaungwa mkono katika hili. Na hili bila shaka mwenye kumfadhilisha yoyote, yani katika viumbe juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu, basi huyo amekufuru, huyo atakuwa amekufuru. Maneno haya amezungumza al-Imam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa kwamba yoyote atakayemfadhilisha yoyote katika viumbe juu ya mitume basi atakuwa amekufuru. Mitume wenyewe wamezidiana wenyewe kwa wenyewe, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo marafidha wakafanya ghuluu kwa Ahlul Bait, wakawatukuza kupita kiasi, na nawasibu upande wa pili wao wakawa wamesomesha uadui dhidi ya Ahlul Bait. Ahlul Bait yoyote kwa wao wao ni adui, na hao walikuwa wengi katika watu wa Sham, kadhalika katika watu wa Basra walipatikana watu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo hao ni nawasib na hao ni rawafid. Sisi tunasema dawa ya Ahli Sunna imepita katikati, haiko huku wala huku, la sharqiyata wala gharbiyya, hakuna kumili kwenda huku wala huku. Kadhalika wa baina alqadariyati waljabriyya, dawa ya Ahli Sunna iko baina ya qadariya ambao ni kupinga qadari, wakasema kwamba hakuna qadari, wal amru unf, wanasema kwamba hakuna qadari bwana, watu hujifanyia tu mambo yao, Allah hajakadiria, yote yameachiwa viumbe duniani. Kuna watu wenye kusema hivyo na ambao ni itikadi ya dhalala, na ni itikadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hao ni majusi wa umma huu, majusu hadhihi al-umma. Na Jabria wao wanasema mwanadamu hana lake duniani, mwanadamu hana lake hapa duniani, yeye ni musayyari, apelekwa tu kama karatasi inayoelea juu ya anga ikipeperushwa na upepo, haina khiari kwamba sasa ngoja nikatue pale, yapelekwa tu na upepo. Ndio mwanadamu alivyo. Kwa Ahlu Sunnah wal Jamaa wanasema hapana, sisi tuko katikati ya hapo, na hizi ni maana masala ya kiitikadi ambayo tunataka kufafanuliwa kwa kirefu, tunagusia tu. Wa baina ahli at-tahrif wat-takyif au at-ta'til wat-tamthil, kadhalika dawa ya ahli sunnah wal jamaa iko katikati baina ya watu wenye kupotosha, watu wa tahrif, na watu wenye kuleta namna katika sifa za Allah, na wale wenye kupinga na wale wenye kuleta mifano. Ahli sunna wal jamaa kadhalika wanapita katikati. Mwisho tunamalizia, tunasema kwa kipengele cha mwisho, da'watuna a'azzu ilayna alaina min kulli shay'in fala nufrit fiha tama'an fi malin au irda'in au irda'an au irda'a ar-rijali wa nas'alu Allah al-basirata wath-thabat. Dawa yetu ni kitu muhimu na kitu kitukufu zaidi, ni kitu kizuri mno na kitu kitukufu zaidi kwetu sisi kuliko kila kitu unachokifahamu wewe. Sisi hatutazembea katika dawa kwa sababu ya kutumai mali kwamba tutapata mali kwa mtu au kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Tunamuomba Allah atupe basira, utambuzi na atupe thabati. Wanubashiru, na tunampa bishara man nasara dina Allahi fi nafsihi, yule ambaye ataitetea dini ya Allah kwenye nafsi yake, wa ahlihi, na ahli zake, wa jiranihi, na jirani zake, wa ummatihi, na umma wake kwa ujumla, biizzi dunya wa najati al-akhirah, Kwamba atapata izza duniani na ataokoka akhira. Qala ta'ala: qul la aqulu lakum indi khazainu llahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum indi wala aqul lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Al-An'am. Allah tabaraka wa taala anasema, sema siwaambieni nyinyi kwamba mimi nina hazina za Allah. Hatuna kitu kwamba sisi tutagawa labda kutoa hazina za Allah tabaraka wa taala, wala sisi hatujui ghaibu, wala kadhalika hatusemi kwamba sisi ni malaika, isipokuwa tunafuata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aambiwa na Allah aseme hivyo, isipokuwa ninafuata yale ambayo ninaletewa kwa wahi. Sema, je, wanalingana sawa vipofu na wenye kuona? Hawalingani. Basi mbona hamtafakari? Kwa hiyo tafsiru baadhi almasail, ilaika baadhi altafsir. Inayofuatia sasa ni upambanuzi wa masala ambayo tumeyasoma baadhi. Kwa hiyo tutasoma masala ya muamala baina pamoja na maulama. Sisi tunawatazama vipi maulama, kwa kauli zipi? Tutaipambanua kiasi baada ya swala insha Allah. Kadhalika msimamo wetu katika kuhusiana na watawala wa Kiislamu, kadhalika msimamo wetu wa jihad, kadhalika tutamalizia nukta ya msimamo wetu kuhusiana na al-amaliyatu al-intihariya, masala ya kujitoa muhanga na kujilipua. Haya tutakuwa tutayazungumzia kwa leo insha Allah, pengine baada ya sala tutaangalia wakati tutakapokuwa umeturuhusu. Kwa hiyo huo ndio mukhtasari wa da'wa yetu na vipengele kuhusiana na hadhihi da'watuna wa aqidatuna wa manhajuna. Hii ndio da'wa yetu na ndio itikadi yetu na ndio manhaji yetu. Kwa hiyo kama itakuwa imekhalifiana na Ahli Sunna wal Jamaa, basi itakuwa sisi hatuko katika haki, na kama ikiwa ndio sera za Muamerika hizi, basi ni kweli itakuwa labda sisi tunafadhiliwa na Marekani kama wanavyodai wenye kudai. Kama ikiwa Marekani ndio sera zao na ndio protokoli zao hizo wanazokwenda nazo, basi ni kweli huu ndio Marekani. Alafu mtueleze nyinyi huo Uislamu ni upi? Naam. Nadhani Abd.